Samaki hao aina ya vibua ambao waliingizwa hapa nchini mwezi Julai 2013 na kampuni ya Sais Boutique ya Bwana Sadik Maporo na kuhifadhiwa katika kontena iliyopo eneo la Tabata Bima jijini Dar es Salaam, huku zikiwa zinauzwa katika baadhi ya masoko hapa jijini kabla ya kukamatwa na TFDA mnamo tarehe 18 Septemba 2013 zikiwa zimeoza, zimeteketezwa, ambapo afisa uhusiano wa TFDA Bi Gaudensia Simwanza akieleza tukio hilo, huku mkaguzi wa chakula kutoka TFDA Bi Nuru Megji akieleza hatua zilizochukuliwa na mahakama ya jiji.
Kwa hiyo tuliachia mahakama kama chombo cha sheria ambacho kilitoa adhabu kwa watuhumiwa.
Adhabu ilikuwaje?
Adhabu waliadhibiwa walipe faini ya shilingi milioni 1 pamoja na kuharibu mzigo kwa gharama zao wenyewe.
Samaki hao wanateketezwa kwa sababu hawafai kwa matumizi ya binadamu, kwa sababu wameoza. Na baada ya kubaini wameoza, Mamlaka ya Chakula na Dawa iliamua kumfungulia mashtaka mmiliki wa kampuni ya Sais Boutique, lakini mahakama baada ya kutoa hukumu, leo hii tumefikia hatima ya kuwateketeza ili wasiweze kwenda tena sokoni.
Kutokana na mshtakiwa huyo kutakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 1 pamoja na kuteketezwa kwa mali yake ambayo ni zaidi ya tani 10 ya samaki hao zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 11, waandishi wa habari walilazimika kumuuliza mwendesha mashtaka wa mahakama ya jiji Bwana Ruiza Crispian kuhusu udogo wa adhabu hiyo ukilinganisha na ukubwa wa madhara ambayo yangeweza kutokea kupitia samaki hao, huku mwakilishi wa mmiliki wa samaki hao Bwana David Lienga akikiri kukubaliana na maamuzi ya mahakama ya kuteketeza samaki hao ili kunusuru maisha ya Watanzania.
Kawaida huwa tunasema kwamba inasimama kwa ajili ya kumfanya yule ambaye amekosa labda kujutia na siku nyingine asiweze kufanya nini, kutenda kosa kama lile.
Namshukuru kwamba aliweza kutii sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na alionyesha ushirikiano wa kutosha kati yake na TFDA. Na leo tupo kwa ajili ya kushuhudia samaki wakiteketezwa, na mimi nipo kwa ajili ya kumwakilisha, kuonyesha ushirikiano na TFDA.
Ni samaki zaidi ya tani 10 ambazo zilikamatwa katika eneo la Tabata Bima na Mamlaka ya Chakula na Dawa nchini TFDA, zikiwa zinauzwa katika maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam, ikiwemo soko la kimataifa la Feri jijini Dar es Salaam, na leo zinateketezwa katika eneo hili la Dampo la Pugu. Kutoka eneo la Dampo la Pugu nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, Sam Maela, ITV.